Mpango wa serikali ya kitaifa wa kuanza kutekeleza utozaji wa ushuru mpya wa asilimia 15 umeanza kuwatia hofu wafanyibiashara wadogo wadogo humu nchini, wengi wakitaja hatua hiyo kama ya kuwaumiza. Na japo mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA imetetea hatua hiyo kuwa itahakikisha kila mmoja amelipa ushuru, wadadisi wa masuala ya kiuchumi wanasema kuwa wafanyibiashara wadogo hawakuhamasishwa kikamilifu.
Wafanyi biashara wadogo wanajiandaa kwa nyakati ngumu zaidi, serikali ikitarajiwa mwezi huu kuanza kutekeleza mpango wa kutoza ushuru mpya wa asilimia 15 kwa biashara ndogo ndogo katika malengo ya kuongeza ukusanyaji wa mapato katika mwaka huu wa kifedha wa 2018-2019 kama ilivyotangazwa na Wizara ya Fedha. Wafanyabiashara wadogo wadogo wenye mapato ya chini ya shilingi milioni 5 kwa mwaka wakilengwa kwa ushuru huu mpya. Mhudumu wa duka kwa mfano atalazimika kulipia shilingi 750 zaidi kando na leseni ya shilingi 5,000 kwa mwaka. Anayeendesha biashara ya mkahawa akitarajiwa kulipia shilingi 3,000 zaidi ya shilingi 20,000 za leseni kwa mwaka. Ni hatua ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa wafanyabiashara, wengi wakitaja kama ya kuumiza mno na ya kuongeza chumvi kwenye kidonda cha biashara ambazo haziwapi mapato ya kutosheleza.
By the way, ni kufunga tutafunga. Kama sasa hivi unaona ni January tumerudisha watoto shule. Ni sisi hao tumekaa chini, hakuna biashara. Tunaona sasa serikali hapo inatufinyilia sana.
Permit hii itakuwa afadhali juu sasa kanjua hawatakuwa sana sana wanatusumbua sana. Hiyo iko afadhali, lakini hii ingine itatu affect sana.
Ingawa mamlaka ya kutoza ushuru nchini KRA imesema hatua hii itahakikisha kwamba hakuna yeyote atakayekwepa kulipa ushuru, wadadisi wa masuala ya kiuchumi wanahisi kwamba wafanyi biashara hawajafahamishwa wala kutayarishwa kikamilifu kabla ya utekelezwaji kung'oa nanga.
Ingekuwa bora basi serikali ishughulikie mazingira ya kufanya biashara ndogo ndogo, ili mfanyabiashara mdogo, mama mboga kwa mfano, awe sio mtu wa kufukuzwa kila mara.
Japo ni jukumu la kila Mkenya kulipa ushuru, itakuwa ni pigo kubwa sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, mwaka huu ukitarajiwa kuwa mgumu zaidi kwao, ushuru wa asilimia 15 ukianza kutekelezwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.